Wa roho Mungu ananipeleka kwako, naona ngazi fulani. Muuliza Mungu anasema kuna ngazi umeshushwa, na ile ngazi ulikuwa unapanda kwenda kwenye utukufu wa kupambana na maadui wakubwa, lakini ona watu watatu wamefanya vikao kwenye nyumba fulani. Walipofanya vikao kwenye nyumba fulani, wakaandika jina lako, wakapigia bao wakiwa watatu, akiwepo mama moja, akiwepo baba mmoja na mwanaume mwingine. Come out! Come out! Kila ngazi mliomshusha, mliona anaenda viwango vingine, mliona anakwenda kuharibu vitu vikubwa, na tuma malaika aende mpaka kwenye nyumba yake. Ninaona kama utusaidieni huyo. Kumbuka, ninapotoa unabii kwa watu wengine au kwa mtu mmoja, kuna watu Mungu anawagusa kwenye ibada na wanapanga kifo chake, maana kiroho wanapambana na wamemshusha level fulani, alafu wanasema tukimaliza rohoni tutamuua kimwili au tumuue mume wake. Come out! Kila madhabahu na kila roho ya mauti. Wewe mwanaume wa kichawi, eh? Ha? Nini? Nini? Huyu hapa mwanaume anapenda kuvaa koti, namuona anavaa koti na kofia, alafu ananiambia Elisha, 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 Elisha.
Hapana, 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 hapana.
Nasema hapana nini? Hapana nini?
Hapana.
Hapana nini? Come out, achia vipawa vyao.
Hapana, hapana, hapana.
Come out. Eh? Hapana nini?
Hapana.
Hapana nini?
Hapana.
Jamani, hapa watu maadui wanaumia kuliko kulikotoka.
Hapana.
Au muondoke? Mko tayari? Kumbuka huyu anapotamka hivi hata ulikotoka wanaharibika.
Amen.
Huu ni mtandao wa kuzimu, sema fire.
Fire!
Eh? Kwa nini?
Hapana.
Kwa nini? Nisikie wa kijana. Wewe ni wanani? Eh? Ni mfanyakazi wa mama? Ni mfanyakazi wake?
Hapana. Hapana.
Unajua na vita naye pia huyu. Sasa Mungu anasema kuna kitu anachokibeba cha kimungu.
Hapana.
Kwa hiyo wanaona huyu anapozidiwa, huyu anaomba kwa ajili ya, kwa hiyo wanataka kumtoa.
Ui, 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 ui.
Eh? Eh? Angalia, ulikuwa unamwona mama huyu, unamuona amekaa vizuri, usingezania kwamba kuna vita, lakini naona watu watatu.
Hapana.
Ndio kazi ya madhabahu. Ninatamka yeyote aliyejipanga
Ui,
Sema atanimaliza.
ui, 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 ui.
Sema atanimaliza. Sema atanimaliza. Yeyote, iwe watatu, iwe shemeji mtu, iwe yeyote, ninatangaza hawatakufa.
Hapana. Yawi, hapana. Hapana. Hapana.
Sema amen. Sema amen. Sema amen. Hapana nini? Unagombana na mimi?
Hapana.
Una vita na mimi?
Ay, ay.
Nimekukosea? Eh?
We.
Ya kwanza. Kwa nini mnafanya vikao kwenye hiyo nyumba?
Eh?
Nimeona kikao kilichofanyika kwenye nyumba. Kwa nini mmefanya kikao kwenye hiyo nyumba?
Na asisemi.
Usemi. Kwa nini usemi?
Hapana.
Kwa nini usemi? Kwa nini usemi? Eh? Kwa nini usemi? Eh?
We ni nani?
Mimi ni mtumishi wa Mungu.
Hapana.
Nimetumwa kuwasaidia watu. Huyu mama ninaona walifanya kikao, na walipofanya kikao wakaliozesha jina lake. Na jina lake limeozeshwa na jina la mume wake wanataja kwa ubaya.
We! Hapana, sitaki. Ah ah. Ay, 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 ay. Ui!
Angalia moto.
Ui, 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 ui!
Angalia moto. Angalia moto.
Ya!
Angalia moto. Achia mpaka mfanyakazi wake.
Ui! Ay!
Achia kuomba kwao.
Ay!
Achia. Achia mafanikio yao. Umeona kitu kinachotokea? Unaweza ukashughulikiwa mpaka wafanyakazi.
Ui!
Ha?
Ui!
Mume umekuja katika madhabahu hii.
Nikajua ni Mungu amekuongoza. Umesema usiogope.
Ay!
Hata ukichelewa usiingize hofu kwamba nitapigwa. Nilitaka leo niwape watu unabii moja baada ya mwingine. Ngoja tutaondoka sasa hivi.
Ay!
Haya. Angalia. Anaitwa nani huyo ndugu? Nani anafahamu jina lake? Huyu hapa si huyu kijana? Ima?
Ui!
Anaitwa nani?
Emmanuel.
Imanueli.
Ui!
Mashetani mliokaa kwa Manueli,
Ui!
mliopaga wamepiga bao, bado nawaona wanapiga bao. Alafu unamuona mtu mmoja ni Freemason.
Hapana!
Alichukua damu za hedhi za mwanamke mmoja.
We!
Mwanamke huyu namuona yuko kwa
We! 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 Hapana! Hapana! We! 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 We!
Washa generator
Ay, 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 ay!
Changamka basi,
Hauna tochi.
watu wa Mungu, mko tayari kwa maombi? Mko tayari kuvumilia eh? Hakikisha anakupa unabii, usiogope. Usiogope. Hata kama utachelewa hautakufa. Nakupa unabii.
Ui!
Okay.
Ui!
Yaani Mungu akikugusa nibebe kwenye huduma, sawa eh? Saidie huduma iwe na kila kitu ili isikwame niweze kutoa huduma vizuri. Sema amen. Wangapi wanasema Mungu nibariki mwakani nibebe huduma? Sema naweka agano. Bwana utakaponibariki mwakani nitabeba huduma hii. Nitabeba madhabahu. Nataka mwakani tuchipuke. Sema amen. Kijana wangu. Nyosha mikono huku. Kumbuka ninapoharibu huyu, hawa ni wacha wako watatu. Na hawafanyi mchezo. Hawafanyi mchezo. Hawafanyi mchezo. Hawafanyi mchezo.
Hapana.
Wako watatu. Wako watatu. Huyu dada hapa, simama. Simama wewe hapa. Katika ulimwengu wa roho unapelekwa nyumbani kwako. Mungu ananiambia niliharibu vitu fulani, alafu namuona mwanamke aliyekuchafua sura akikutokea kwenye ndoto akikwambia hivi, usijipake tena vitu kama hivi. Kwa nini vile vitu ulivyokuwa kuna mafuta ulikuwa unajipaka? Alikuja kwenye ndoto akanuiza. Aliponuiza ndio kawa na tatizo la kuharibiwa kwako. Naona mume wako huyu hapa, namuona mwanaume ambaye tayari yuko kwenye uhusiano naye na yuko serious akuchukue, lakini katika ulimwengu wa roho ninaona kwenye sura yake wanamwandikia huyu haoleweki, haeleweki na hutamuoa. Katika ulimwengu wa roho, weka mikono juu. Huyu mwanamke huyu hapa, na anaenda kwa waganga, na mganga fulani aliwahi kuja mpaka nyumbani kwake akifanya mazindiko. Tangu sasa mwanangu, natuma malaika mmoja, ndoto aliyopitia kwenye tokea, ninamharibu sasa hivi, namharibu huyu mwanaume aliletwa kwenye maisha yake akuoe kuanzia sasa, afuta alama alizomwekea katika jina la Yesu Kristo. Nishike ngoja pete cha udada. Wakati naomba huu atakuwa anafunguliwa. Haya, njoo mama, nipe mkono wako, shika kitovu cha umama. Kuna vitu walinena kwenye chakula fulani, wakasema tutahakikisha mbona ya watoto wako wanaenda vizuri. Haya, kusanya vitu, kusanya mpaka kwa mfanyakazi. Achia nyota ya Emmanuel, achia nyota ya Emmanuel, achia nyota ya umama, achia nyota ya mume wake, achia. Haya, funga mlango, funga mlango haraka sana. Achia mpaka nyota yake ya kazi, achia nyota ya kumiliki utajiri, achia nyota ya kuneemeka na kupenya. Huyu mama anapita na huyu kijana, wanasema mume wake yeye ndiye anatuuza, tumeshamloga siku nyingi, huyu hana kazi, tutammaliza haraka. Nasema kwa damu ya mwana kondoo, nasimama getini, napita Chumbani, napita vyumba, napita kwenye mabanda yote, napita kwenye mabanda ya kuku, kwenye mabanda yote napita. Nasema ondoeni vitu vyenu. Naona wameiba yai, kuna yai limeibiwa. Wakasema tutahakikisha wanachofanya kitakuwa na huyu ataondoka. Ninaona mume wake amepata hofu, anasema naishi hapa kwa ajili ya nini? Si bora nikimbie kwenye hii anga, si bora nikimbie kwenye hii familia. Nasema mume wake atakimbia na watamweza. Kama uchi sasa hivi, funga mlango, ondoka. Nyosha mikono huko. Nyosha mikono. Nyosha mikono huko. Watakuwa wanafunguliwa. Rapasha. We, niangalie. Wanafanya nini kwenye ardhi yao?
Hapana.
Sikia utapeta. Huyu mume wako wameweka kwenye mtaro. Huyo hapo wameweka kwenye mtaro. Kwa amekuwa giza, alafu ameweka kwenye shimo refu kwenye huo mtaro. Alafu wanazima akili ya kupata ufahamu wa kufanya maendeleo. Sasa haya, ngoja nimalize hii. Haya, naona mkono huu. Achia kipawa cha mama. Achia ngazi mlioshusha pale sasa. Leo nampandisha viwango, naondoa sumu yote walikuwa hewa mliopuliza mkisema mtamdondosha, kumbe ana nguvu za Mungu bado. Haya, naondoa hiyo sumu kwenye damu, naondoa hiyo sumu kila sehemu. Ouch! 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 Vikao mliofanya, kikao mlichofanya, nafuruga hicho kikao. Nyanyueni huyo, nyanyueni wa mwanaume, geuzeni. Geuzeni wa mwanaume, geuzeni. Nyosha mkono, sema leo naenda kutoka. Sasa kanisa yuko wapi? Leo naenda kufanikiwa. Wachawi wote hawataniweza. Nyosha tu mkono wako huo. Leo kuna mtu huwa akitaka kuomba usiku anakosa nguvu. Kuna nguvu naituma chumbani kwake. Na huyu mtu ninaona roho kama kipepeo, kama bundi pia nje ikiniambia huwa ikifika majira haya tunawatokea kwa sababu wanazuia kazi zetu. Angalia, naituma nguvu hii chumbani kwako, na nguvu hii italeta macho ya kuona kitu kipya, itakufanya ujue mpaka watoto wako wanateseka na nini. Mojawapo akiwepo mama mmoja ambaye anaomba kwa ajili ya mzaliwa wa kwanza, na huyu mzaliwa wa kwanza amekuwa na vita kwenye maendeleo, ana vita kwenye maendeleo, na vita yake ni kwamba ili asivuke. Mwingine anafanya maombi kwa ajili ya mume wake, mume wake ndio mzigo, lakini kwenye lango la ardhi hiyo ana vita yeye mwenyewe kuolewa na huyo mtu, ana vita na wanasema kwa nini amekuja na anakuwa balaa kwenye anga hii. Moto huo, moto huo, natuma malaika chumbani kwako, anga ikafunguke leo. Leo, today sio kesho, today sio kesho, today sio kesho. Mawasiliano waliofunga kwa watoto, kwa mume, kwenye leo nafungua. Haya, funga mlango kwa maana. Haya. Haya. Kwa nini? Kwa nini mnakamata kipawa cha huyu ndugu? Sema haraka. Kwa nini mnakamata? Sio kanisa iko hapa? Ah, iko hapa. Nataka mzungumze kama kuna matangazo mtoe chapa. Kuna leo nitawaambia watu hawa tuondoke nyumbani.
Anaomba.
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 Anaomba. Anaomba.
Kwa hiyo kama anaomba, sikiliza ninachozungumza. Sasa hivi nimesema wamekamata yule mama, naona alikuwa amepanda ngazi, wamemshusha. Alafu wako watatu wamekaa kwenye nyumba wanamdiscuss, wanaongea. Alafu wakampiga yule mama.
Anaomba huyu.
Hawajampiga mume wake maana hana nguvu.
Anaomba.
Alafu wakasema naye tuzuie tusimkamate mume wake ni hawa. Wakampiga na huyu mfanyakazi.
Anaomba.
Hebu sema wachawi walaaniwe. Sema wachawi walaaniwe. Gusa mwenzako mwambie wakalaaniwe nifikapo nyumbani. Uko na imani wakalaaniwe? Ngoja nimalize ibada. Kwa hiyo mmekuja saa ngapi? Mlikuja kumkamata saa ngapi?
Juzi.
Juzi saa ngapi? Juzi saa ngapi? Saa ngapi? Usiku wa saa Saba. Mlitumia nini? Eh? Mlikuja wangapi? Mlikuja wangapi? Eh? Watatu. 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 Nimesemaje? Wako wangapi? Wako wangapi? Watatu. Nyosha mkono, kila pepo tunaishusha chini. Fire! Unaelewa kwenye moto leo? Unaelewa uko kwenye moto? Haya, funga mlango. Haya, funga mlango. Mwacheni, mwacheni kabisa, mwacheni. Haya, tumia hiyo mikono. Tumia hiyo mikono. Mrudi mlikotoka, mkamteketeze yeye aliyewatuma. Huyu kijana leo na mkabidhi moto, mamlaka na kipawa chake. Mwacheni kabisa. Anatoka, wanatoka, wanatoka hivyo. Unaona, unaona, wanatoka. Vueni kila mlichomvalisha ima. Pua, unaona, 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 unavalishwa vitu. Yuko hapa. Vueni kila mlichomvalisha. Roho ya uchovu, roho ya kukata tamaa, roho ya kujiona hafai, roho ya kutoomba, roho ya kutopokea macho ya rohoni. I command, I command now. Haya, rudi haraka sana. 1, 2, 3. Haya, vua, vueni macho yenu, vueni giza kwenye macho, vua, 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 rudisheni haraka sana, rudisheni haraka sana, rudisheni haraka sana. Haya, idara ya Freemason mlikopeleka jina la huyu kijana mkisema aondoke na yeye, nasema hiyo idara ya Freemason naiteketeza. God, in the mighty name of Jesus, God Ghost fire, I command now, rudi kuzimu sasa. Huyu ni mtumishi wa Bwana, nimetuma kuwafungua na kuwaweka huru. Moja, kanisa sema moja, sema fire. Mbili, sema fire. Tatu, sema fire. Nne, sema fire. Tano, sema fire. Sita, sema fire. Saba na ya mwisho sema go out. Kwa heri. Pe Yesu heshima zake. Pe Yesu heshima zake. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Go out. Pe Yesu heshima zake Bwana. Wacheni, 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 wacheni. Unaweza pambana mimi? Unaweza? Huyu mume wake, huyu hayuko. Haya, wewe, njoo, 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 njoo. Haya, kuja. Pambana. Unaweza pambana mimi? Eh? Haya, kwa nini unafanya nini? Unafanya nini? Eh? Niruhusu moto? Nina upanga kwenye mguu. Nichomoe? Alafu ni mwanamke wako wawili, mwanamke na mwanaume. Nichomoe?
Natuchoma.
Eh?
Natuchoma.
Sogea, sogea, sogea. Nyie najua mnaona. Sogea. Sogezeni. Unaona mashetani wanavyoona moto? Wao wanaona silaha nilizo nazo. Haya, angalia. Kwenye mkono wangu na upanga, kwenye mguu wangu nina visu. Nichomoe? Kwenye macho nina moto. Kwenye kinywa na upanga.
Tusamehe.
Chagua kifo cha kufa.
Haturudi tena.
Haurudi tena.
Tunaenda wenyewe.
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 Wenyewe. Hebu lieni kwanza, lia, lia.
Wenyewe.
Lia, lia. Lia kilio cha kuzimu. Eh? Ni saa ngapi mnafanya vikao kuloga watu?
Saa 7.
Saa 7 ndio mnaloga watu. Mkiwa ngapi?
Tuko 9.
Mko 9. Mko 9. Mmeshaloga watu wangapi kwenye hiyo anga? Eh? Mume wake mmemloga kwa nini?
Ana nyota na ana akili sana.
Ana nyota na akili sana. Okay, niongeze moto?
Tusamehe.
Nichomoe, eh?
Tunaenda wenyewe.
Haya, piga magoti.
Tunaenda wenyewe.
Tumia huo mwili, piga magoti. Surrender. Tumia huo mwili. Piga magoti. Utaki? Utaki? Mbona unataka kukimbia? Sogea kwangu. Kwa nini unaogopa kuja kwangu?
Kuna moto.
Eh?
Kuna moto.
Kuna moto. Moto wa nini? Kuna moto. Mwanangu, nakupa moto leo, watakaopigana na wakutana wote. Wangapi leo wanachukua fire, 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 fire. Haya, sogea, piga hatua. We, mamlaka inafanya kazi. Piga hatua. Piga hatua. Piga hatua. Nisikuue. Haya, piga hatua. Haya, simama hapo. Haya. Katika mkono wangu kuna moto wa kutosha. Na kupiga nayo. Na hesabu mpaka 3. Mtimue mbio mkamwambie wale wanaowatuma kuwatesa watu. Mkiwa 9 Hapa kuna moto na kuna malaika wanafanya kazi. Moja. Fungua macho, niangalie. Rudia.
Elisha tusamehe.
Mnafahamu mpaka na jina la Elisha?
Tunasikiaga tu Elisha.
Mnasikiaga tu. Nakuambia watajua wewe ni nani. Watajua uko na Mungu mwenye nguvu. Aya, sikia. Ya pili.
Tusamehe, tunaenda.
Tatu. Nne. Angalia ardhi ni moto. Angalia anga imewaka moto. Na hebu sema tupunguze idadi ya dunia, tupunguze idadi ya wachawi duniani. Sema tunapunguza idadi ya mapepo duniani. Rudisha mikono ulikotoka, sema fire. Tano. Nikisema saba, go. Sita. Haya, kusanyeni, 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 kusanyeni vitu vyenu.
Tunamdai. Tunamdai, tumwacheje jamani?
We. Ya sita, usinipoteze tena. Ya sita. Nikisema saba, we, fungua macho, angalia mkono wangu. Na kutandika na huu mkono. Mkono wa Bwana upo juu yangu. Mkono wa Bwana utakwenda kukomboa anga hiyo. Ya sita. Nyosha mikono, sema ya saba. Sema saba. Saba na ya mwisho na kupiga. Toka. In Jesus name. Pe Yesu heshima zake. Karibu mzee, karibu mzee, chap chap. Kuna kitu nataka niwaeleze. Mungu zikufunike. Yesu Kristo akutunze. Natamka unapotoka hapa. Nyosha mikono kwa imani, nyosha mikono kabisa kwa imani. Huyu mama, huyu hapa, huyu ambaye nimemtamkia kwamba kuna ngazi umeshushwa. Nenda nyumbani utanipigia simu au usiponipigia hata simu, Ijumaa kuna ngazi nitakuja kukupandisha. Lakini hapa tulipo, wale waliofanya hiyo kazi hawana amani. Kuna namna fulani wameshayeyuka. Kwa hiyo kushinda kesho, hakikisha unaomba leo, alafu Ijumaa nitakuja kupandisha ngazi yako ya pili ambayo ulikuwepo. Nyosha mkono, sema nagusa hii madhabahu kwa imani, napokea vyote vilivyo neno, iwe ni maombi, iwe ni unabii, napokea tangu sasa. Naondoka na moto huu, barabara yote ni yangu, ardhi ni yangu, ndoa ni yangu, afya ni yangu, milango iliyofungwa na kwenda kumiliki kuanzia sasa hivi. Bwana, nachukua moto na hesabu mpaka saba. Gusa madhabahu, chukua unachotaka. Moja, gusa. Mbili, gusa. Tatu, gusa. Nne, gusa. Tano, na kukabidhi nguvu Roho Mtakatifu na malaika wa zamu watakao kwenda pamoja na wewe. Yuko mama anamponya mume wake, mume wake ametengewa roho ya ajali na hajui, na mbishi mwanaume ana kichwa kigumu, naonyeshwa kitu kama boga, au naambia ni kichwa chake ni kigumu, haelezeki, na hapendi mambo ya Mungu. Ninaona ametengewa roho ya kifo kwa ajali, kama sio ajali ni kuvunjika mkono au mguu. Mungu ananiambia angalia mwanamke anavyonigusa, anabeba. Wewe beba tu, beba tu, usichoke. Naingiza nguvu hiyo ndani yako, naondosha roho ya mauti, naondosha roho ya mauti. Ya sita, gusa tena. Yuko mtu mtoto wake anaumwa, akitoka hapa atapata taarifa njema, anaendelea vizuri na kifo kitakuwepo. Sita, natamka usiku wa leo maadui zako wote wote, in the mighty name of Jesus, nguvu hii ikatembea kwenye anga na vitanda unavyolala. Waliozoea kutokea kwenye ndoto kwa sauti ya ndege, kwa sauti ya bundi, hawatasimama leo. Kipawa chako kikarudishwa kwenye usingizi. Mungu akuletee karama za kinabii za kuona kinachotesa familia, wanapokuja uonyeshwe wanakopitia. Na tamka kukukabidhi na ya sita hiyo. Ya saba, chota yote. Pokea mafunuo, pokea maarifa, pokea nguvu na uwepo na upako. Natamka nyumbani kwako kujawe upako ufikapo, kwa jina la Yesu, amen. Pe Yesu makofi ya nguvu. Ukifika gusa ardhi yako mara saba, alafu nyoka mpaka kitandani kwako ambao unapenda kusali, gusa mara saba, alafu ongea hivi: Baba, asante kwa mamlaka niliyokuja nao. Maadui zangu mmeshaona na nimekuja shujaa ambaye hauwezekaniki, nimembeba shujaa wa msalaba. Amen. Tamka unachoweza kutamka.